Hey, what's up guys? It's a beautiful day. Another day, another dollar. Anyway, good morning. I hope all is well wherever you're watching our channel from. My name is Nasto. Welcome to today's beautiful and amazing day. It's day 2 of us making some chairs for our friend Rafiki. Yesterday I was so excited. I learned something new that I've never seen being done, especially the sofa. So today we are also making the 2-seater. Yesterday we made a 3-seater. Today we are making 2. So he's going to have a total of 5 seaters. Anyway, if you haven't subscribed, kindly hit the subscribe button. Let's get to 50,000 subscribers. I'm just enjoying this shade here. I've never sat here actually. I just realized that our new tree here has created a very good shade, very good. So my plan is this area, once we are done with like plastering, maybe using most of this sand, we will have a very good sitting area somewhere here. Maybe our parking, we're going to move it to this place and divide also another place so that we can just put some very nice garden just for enjoying. So it's another beautiful day. I have a friend of mine has also visited us. Actually, we are sponsoring him in school. So one of you had sent us some money. Actually, it's also called Chris. So thank you so much, Mr. Chris. Actually, the money had been sent before schools were closed, because there was a time he visited me here. His shoes were having a lot of problems, like they were leaking from below. So when Chris saw that, he decided to support our friend here with a pair of shoes. Very expensive shoes. They're close to 2,800. So we're going to buy them. Also, he's been providing him with pocket money. I remember I also sent him some pocket money when he was in school. I also sent him some money when they closed school. At least it has been very, very easy for him, because also our friend has a very, very, very funny story. He's called Michael. So it's the area where we usually go for farming. So the dad, when Michael was called to school, actually the family refused that they were not going to support him, like to continue with his education. You know, education system in Kenya is very expensive, and every single day they're even adding the prices. So it's becoming even very hard. So for normal families, it's very hard, especially to take kids to school, especially for those who don't know the importance of education. Most try to ignore and believe maybe after primary school, you just get married. So Michael had an interest of really going to school. I did a video with him. You guys showed up, you really supported him. We actually paid school fees for 1 year and a half. So half of next year is already paid. So this year, 2026, you can imagine we did shopping, we bought an iron box. Is it called an iron box? The school box. You know, in Kenya, we usually go with metallic boxes. Not every school, but at least the normal schools that we have, the middle class schools. You know, we have international and also we have these normal schools that even me, I went to. So we bought for him school uniform, 2 pairs, socks, everything, books. So last time he came, when they closed, unfortunately his shoes were not in a good condition. So today we're going to buy him some very new shoes. And also here, we're also making for Rafiki his chair today. So this is the back side of the chair. Actually, they started making this very early in the morning. So this one is the back area, and this is the structure that also we are trying to tighten and finish. So we have already done the woodwork. Actually, people are really surprised that we only use a panga, a saw, and a hammer in making here, because I know in out there you have a lot of machines that you use maybe in cutting. You can see like this one, he just slashed it using just a panga. Unajua ile video ya jana watu walikuwa wanashangaa, tunatumia tu panga na unaunda kiti. Wengine unajua lazima machine sijui nini ya kudunga.
Unajua Kitambo watu walikuwa wanatumia hizi ni vitu imekuja.
Yeah.
Mashini za new.
Is a new one.
And modern zimekuja.
Yeah. Yeah.
So you can use I can say local.
Yeah.
Yeah, natural.
Natural, the most available.
Natural local, but sure bet.
Yeah.
You know, so unajua hata hii kitambo watu walikuwa wanatumia
Yeah, for sure, for sure.
kwa sasa ndio hata jack plane imekuja electrical.
The randa. Yeah, the jack plane. Yeah.
You can use electrical jack plane.
Yeah, for sure. Because I used to see them using the hand.
But for miaka ya nyuma.
Yeah. As we go, things get better.
Watu yeah.
So today, even timber like this, you just take it and they make it even smooth.
But unajua kama tungekuwa na nyingi, ingetubidi tu hire, tunge hire like tungekuja na like electrical to make work easy.
Yeah. How to make work easy.
But for now is just two soft to make, you can use already a few minutes.
Yeah, two sofa sets. Whatever you have. Yeah. So this is the structure. So he's also reinforcing this one because this is the sitting area. So he wants to put this one so that when you sit, it's a very stable chair. So this is just how we have been making our chair, just to try and reinforce. Also, I told you we're using these boxes, these cement bags. This is to prevent these spaces here, so that when you put your arm, that mattress doesn't sink. So it covers these areas. So you tighten it and it prevents the mattress from being destroyed. Also, I have my friend here. He's called Joseph. Namna gani? Umevunja? Hey. Umeing'ang'a mpaka kwani ni mbao ama si chuma?
Hiyo kitu iko ya kung'oa.
Ah.
Nifanya tu kitu kwenye yenyewe.
Ay, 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 ay.
Hii inakuanga software.
Hii ni ya kugongea?
Hii ni ya kitu kama unaona kitu inagonga hiyo ni jua kali.
Eh. Oh.
Kitu kama jua kali. Lakini hiyo inakuanga ni kitu ya kazi ndogo ndogo.
Eh. Oh, kazi ndogo ndogo.
Soft, yes. Kitu kama soft.
Oh.
So unaona kitu na
So it's telling me this one is a soft work hammer.
yeah.
Because you know what, I had given someone my timbers, but they returned when they have a lot of nails. So it's very hard to store them. Ah, ni sawa.
But
Lakini yako si bado ukimaliza utamsaidia. Yeah, because these are the timbers that we have been returned for, but they have so many nails. So it's very hard, like even storing them. So I told my friend here, Jose, at least to help me in removing all these nails so that when we store the timbers, because these ones, they are very expensive, especially now that there are no trees. Even with the gold mines, they have really cut most of the trees in our community. So finding timber, unless you go maybe to Tanzania to buy them, but around here, the prices of timbers have really gone high. That's why even I'm trying also to plant a forest somewhere where we cut the timbers for our roofing, so that one day when my son maybe wants to build, at least they can find it easy. So I'm also encouraging you, it's actually a secret. If you have land somewhere, plant 10 trees, 15, or even a whole forest. Because the years now that are coming, trust me, timbers will be very, very expensive, very expensive. Like the ones I used here, my parents were the ones who planted. So also for me, I want also to plant for my kids, maybe my grandkids, my nephews, my nieces, so that it's also easy for them. Because these ones we really bought very expensive, very expensive. But sometimes I also buy trees. Wherever I find maybe some trees, I buy them. We make some timbers. So here we are. So that's the process of the chair making. Also, Rafiki showed up very early, around 7:30. He was already here, so that he can help also our friend in making. Thomas, ulifika hapa saa ngapi?
Asubuhi kabisa.
Saa moja. Ulimpata? Ama alikupata?
Nimpata huyo.
Oh, ulimpata. Uliwahi, si ndio?
Eh.
Aliwahi akona yani anajihisi kama ingekuwa imeisha tu.
Yeah, ni vizuri. Eh.
Eh.
Leo kiisha tunakupelekea, si ndio?
Eh. Yeah.
Yeah, today if our chairs are completed, I think we'll get some motorbike. We see how we can transport them. So this is the second one. The first one, I think, is on the other side over here. So the other chair is on, I think it's because we didn't want to leave it just out here. We stored it inside the house because, you know, we have dogs, so they will have really destroyed it. So we thought of just Putting it somewhere here. Unapika nini? Oh. So this is where we... Hakuna nyundo ingine sehemu? Aye. Yeah, so it's very hot. Very, very hot. Also, my friends on the other end, they're also going on with the process of making at the greenhouse that I showed you yesterday. I don't know if the owner is there. But they're really doing a good job, because I was there earlier. I went to help in pulling the yellow polythene. So today actually they're doing the doors of the greenhouse, and also they're putting the top cover. You can see. So these are the metals they usually use. I was really surprised. It's very creative how people build a greenhouse. You see, this is how they tie the bolts. It's a very creative idea. Very, very creative. As long as you have like all these metals, this is like they create a rail where now some metals pass and they tie the structure. So they use these ones plus these ones plus these ones for the poles. So they were keeping them here because at least it's close to where they work. So that's the site. It will really help our village a lot. So much, so much, so much. You can see, guys, already our greenhouse is covered. You see the yellow structure. I think before the video ends, I'll take you there maybe later on in the day. Wow, this is very good. I think in the whole of Nyabohanse, if I'm not wrong, I think this is the first greenhouse that we have, because another one is very, very far. I think maybe 20 kilometers from our village. I don't think if there's anyone in our community here who has a greenhouse. So it's going to really help us, especially me, that I'm so much interested in farming. I know this greenhouse will help me a lot because I'll be buying seedlings there. So what I'm planning, I don't know if it can work. I think I'll have to reduce, I don't know, maybe some trees in our kitchen garden, because it's very hot. These days it's very, very hot. Like my kitchen garden is super dry. Everything has just dried off. This is how we look. Like things are really dried so much. Just look at our canes. This is Chinese cabbage. So most things have dried completely. We are waiting for the rains, but we don't know when they're going to show up. Like I feel sad, so sad when I just look at my kitchen garden. But let me be hopeful. I know one day I'll put a tank and maybe some few sprinklers that will be helping our kitchen garden. Just look at this, guys. It's so dry. We even used to have a lot of sugarcane. I think I stopped taking care of my sugarcane. That's why I'm seeing like now they are over. But I'll be back again. I'll try to fill these gaps and plant more sugarcane. But I think it's just the dry season. But we are being told some heavy rains are coming, so we are hoping for the best. Just look at this, guys. My kitchen garden is totally finished. So what I wanted to put is like a net on top to try and reduce the intensity of the sun. So it's time for us to leave. So we are going with our friend Michael. I want to go and buy him some school shoes and see how things are going to unfold. Joseph, twende basi. Hiyo kuku utafanya leo ama kesho? Kesho? Sawa sawa. Ako wapi Michael? Ki, haiko pikipiki? Oh, I don't know. I don't know where I've kept the key for our motorbike.
Think maybe it's somewhere inside. Our chicks today are out. They have grown so much. Nobody's home today. So Michael even brought for me this maize. These are yellow maize. I want to try when I do planting. I'll try maybe and plant a few of these. Yeah, so we have different designs. So ours are like this. I think this is the butterfly shape design. And also these are quite expensive. You could not afford to buy these ones. But even the ones we have made for our friend Rafiki, trust me, they are very, very good. I believe he will have one of the best houses in their place. I think this week, because the house has, ever since we plastered, it's now like 3, maybe 3 weeks. So we're going also to try and repaint it, either gray, either white or cream, just inside. And then we arrange some chairs for him, maybe a table and a bed, so that he can also enjoy life. Hey, let me have some water and then we continue with our trip. So this is how our house looks like. It's a 2-bedroom. For those maybe who have never been here, this is our beautiful house. It's very beautiful, simple, open kitchen. That's the bedroom. We also have the master bedroom on this side. Unfortunately, we are struggling with electricity. That's why you can even hear the noise for the solar. So we are using solar, but it's serving us well because at least our lights can work, even if it's a few hours, they can work. See, even if it's for some few hours. I think this one is for that side. Yeah, so not bad at all. There's so many tractors. You know, some farms are still being prepared. I wish you had a jembe, but maybe next time. Look at this. Salama! Yeah, so our friends. It's very dry. Yeah, so guys, we're here. So this is the Bata shop right here in Sirare. We've brought our friend Michael because this is the best for school. So there are different ones. This is the almost the size of Liam. Yeah, this is 27. I think Liam is this size. Yeah, this size. Also, there's bigger size. There's also for ladies. This one is for ladies.
So there are different ones, even slippers like this. So I want to see for Michael. Yako namba ngapi?
Hii sijui namba sasa wameleta.
Sasa ni ndogo.
Hii ni ndogo hii.
Hii ni ndogo.
Acha nikukatie tu.
Hii namba 10. Hii ni ndogo. Hii namba 9.
Namba 10.
This is number 9. Tafutie namba 10.
Number 10 45. Number 10.
Mguu yake ni kubwa.
Number 10 ni 44.
44. Ni ngapi sahi?
Iko 37.
Imeongeza tena. Silikuwa 20, 25.
Hii iko sawa juu hata ha?
Ama ununue kubwa.
Najua
Hapo haijawahi kunini hapa.
Kukatika.
Eh. Siko sawa.
Hii iko sawa juu inafika hapa. Haifiki mbele.
Haijafika mbele.
Oh, haifiki mbele.
Eh.
itakutosha.
Je, mpaka umalizie sijui ni form 4. Siku hizi ni grade 12.
2 years. Eh.
Je, siku hizi ako grade 10.
2 years. Eh.
Yeye atapiga nayo. Unless sasa asipotunze vizuri mtu amwibie.
Tutamalizia. Kuna kuchezea mpira sijui nini.
Yeah.
Iko ya mpira? Njumu.
Ni kama hii.
Hizi bado.
Oh,
Hizo ndio za mpira kwa vijana na
za sport.
Iko sawa.
Uchague yenye inakutosha vizuri yenye ikubani. So, hey, I'm surprised the price is 3000. Lakini tuko na 28, hiyo ndio tumezoea. Si ndio?
28 ni si unaona kuna category ya 28 hapo chini.
Wapi ya bei imeandikwa wapi?
Ndio hii, unaona 28 ni hii side.
Hiyo kati.
Oh, this is 27.99.
Inaenda na size.
Sasa hii ndio hii price hapa.
Huh? Ah, yeah, 3000. Can imagine.
Hata sitasawa.
2999.
Mkubwa.
Yeah?
Kwa mkubwa.
Kumbe unaongeza size. Inaongeza. Michael, how is the shoe?
It is fine. Yeah, now.
That's a gift from Mr. Chris. Yeah, he said because the last time you came, your shoes were torn.
Okay. Yeah.
So he said we should try and get you some night shoes.
That's good.
Hopefully this one will move you up to, yeah, grade 12.
Grade 12. Yeah.
Yeah. What can you tell Mr. Chris?
Mr. Chris, I want to wish them well.
Yes. You stand up, boy.
So I'm happy.
You are still young.
Yeah. I'm happy for this opportunity because without him, I would lack this life-changing opportunity.
Yes. Yeah. Yeah. Opportunity.
Yeah.
Okay, thank you so much. Thank you.
I wish to encourage him to help me because without him, nothing I can.
Yes. Yeah. You'll go back home for sure.
Yeah. Yeah.
Ah, thank you, thank you. Nalipa na pay bill.
Yeah.
Yeah, so we have to pay.
Kuna brush, rangi.
Patie nini?
Niko nazo.
Brush uko nayo?
Uko na rangi.
Yeah, konazo I think. Yeah.
Unaweza rangi.
Asubuhi hapo kati.
Oh.
Oh, cooperative.
Yeah.
Okay, pay bill.
Yeah, please.
Nafungua nini?
400.
The fifth.
So you have to pay.
Any?
Mimi hata sijui waliandika nini.
Account is the account number 8 6.
Umeweka nini?
Nimeweka.
400, 200.
Yeah.
Zuge.
How is business?
Nadhani kufunza ni rahisi.
It's good. Or why?
Not really. It's just there.
I think it's because students have closed school.
Yeah.
Things will get better.
Mbona usirudi? Siko sawa.
Hopefully.
Yeah.
Yeah.
Kama matiki together.
So you know about YouTube?
YouTube.
Yeah.
Yeah.
You should subscribe to my channel, Nasto. Nasto.
Nasto. Okay.
Yeah, on YouTube. Leo hii video itakuwa on.
Okay.
Pia mama usubscribe, uni support, si ndio? So hata mimi naleta watu hapa.
I these are my best. Hao ni mabeshte wangu from you are from Nyabohanse.
Yeah, you sub. Yeah, Nyabohanse.
Hadi na mimi nitakuwa
Haya, thank
Hao wote niko
sport.
you.
nao.
Usubscribe, sawa?
I follow them, I like them, I
Thank you so much.
Umesema Nasto?
share.
Nasto. Yeah,
Okay.
Nasto.
Ma'am, nipatie karatasi.
Yeah, muni support, si ndio?
Hey.
Haya, asante. Thank you so much.
Acha nifungie.
Sport.
Muni support, si ndio? Wewe unaitwa nani?
Elmo.
Elmo. Oh, thank you. Haya. So I want to put them in the box. Muruga, did you get an opportunity?
Nasto imeenda.
Let me check. Sijui hata. Sijaangalia. Imeenda. Cooperative. Rachel.
Yeah,
Aya, did you get an opportunity to use Tafis in school?
Tough. No.
You did.
During our time, they were quite expensive.
They were there.
They were there, but I never had that opportunity.
Yeah, the same price.
I only wear them when we used to borrow when we had funkies.
Yeah, you never me. Oh, you borrow.
So
Yeah, you borrow. Eh?
It's your channel.
Yeah, that's my channel.
Okay.
Thank you. Subscribe. Yeah, even me, we used to borrow when you're going for outing.
We used to Yeah.
You borrow someone who has.
You borrow someone, yeah, who has, so that you look nice.
Yeah. Yeah, that one used to happen. We used to even to borrow trousers, used to borrow shirts, blazers. So he's very lucky because these shoes, trust me, this one is for very rich people in school. Most of us used to go for the second hand. We call them tumba because this one, you can imagine, 3,000 shillings is not so cheap, guys. So I want to say thank you so much to Mr. Chris for buying for him this. That's why I was even telling him to buy at least a big one. How are you? Go poa? Ah, yeah. So guys, this is the border town. It has really grown so much. So this was our only business. So we have to go back home. Yeah, so Michael is lucky.
It's lucky, very.
Yeah, because even me, I never had that shoe. Me, I remember I bought a second hand. It had a metal in front there.
We used to buy sports shoes, then we dye because they were cheap.
Yeah, not sports. Oh, yeah, even you buy sports shoes.
Then we use a black dye.
Yeah, and then you use the black dye. So it's very lucky to have that kind of shoe to go and eat to school.
I think during our time, we used to, those people used to wear chafis,
Yeah. Yeah, from very rich families.
rich family,
Very rich. Even these days, it's a few people you will count in school.
because there were shoes that could go for only 300, 500.
Yeah. Yeah. So I used to go to second-hand places to find a shoe. You push with it. So this is how the border town is. It's busy, busy. Acha tununue hapa nyanya kidogo tu. I need to buy some tomatoes. Nyanya unauzaje bwana? Hii ni 100. Mbona ni kidogo sana bwana?
Iko sawa, hiyo ni
20, 40, 60.
Nataka ya ngapi?
Nataka kama ya, hakuna ya 50-50.
Ndio ya 50. Iko hapa 50.
Yaani acha tu nichukue hii ya 100 basi. Na kitunguu?
Kitunguu kuna ya 50 na 100.
100 ni gani?
Hizi.
Hii. Ah. Kama sina pesa.
Kuna marisiti.
Eh? Nashangaa niko na marisiti ndio yamejaa kwa mfuko. I'm looking for some cash. Ama nikutumie kwa simu? Ah. So at least you can also pay using phone. Send money. 07.
01.
Oh, hebu niandikie. So I'm buying this at least for home. You can use them for supper. This is like $1.50. Eh?
01 hapo. Mbona 1 imekataa? 1
01 417 472.
417 472 88 88.
Eh? 150.
Ni 150, 100, 100, 200.
Oh, sorry, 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 sorry. Acha turudie tena. 01.
417 472 88. Utachukua mpaka viazi.
Ah, imetosha. Sasa viazi niko nazo. Asante. Aha, jina ni
Catherine.
Catherine Chemuren. Ai. Asante. Nimetuma.
Umwambie
So at least even if you don't have cash, you can just pay using the phone.
So because of the dry season, tomatoes are very expensive. Mia 100, man, is expensive. So Mr. Michael, you are leaving?
Yeah. Yeah.
All right, you keep the shoes safe.
Yes.
See you when schools are being opened. Si sawa?
Yeah. On the 25th this month.
25th or this month.
Yeah. Yeah.
So just around 1 week.
Yeah. 1 week and a half.
Okay. Hi, asante.
Okay.
Yeah, so guys, we are still moving on with the making of our chair. You can see it's almost done, almost done. So the only thing remaining are the ribbons, the decoration, and the buttons. Unaweka button ngapi?
Nne.
4. Yeah, so these are 2-seater. You know, on camera it looks small, but if you see here, we have the first caution and the other caution, because you can only measure the size of the caution. You can't put bigger than the caution. So at least it fits only the two. So you're supposed to put some ribbons here, maybe some legs, and then we have some nice chairs. Rafiki is still here, still supervising his chairs. I think before today ends, we are going to deliver. Akonayo. Huyu akonayo. Ah, huko ni karibu, atafanya mazoezi. Huko ni karibu. Yeah. Yes. Haya, poa poa.
You have done a very big progress, Nasto.
This is Mwita Adventures.
Actually. Yes, thank you guys.
Yes. Yeah.
Actually, after a long time, I've not come to visit you in your homestead or your premises here.
Yes.
Actually, I've seen a very big progress around here, and it's a good thing you are doing to our brother, young brother here, Mr.
Yeah. Yeah, to Mr. Thomas.
Thomas, is just around.
Yeah.
You know, he's a neighbor there.
Yeah, he's a neighbor of Mwita Adventures.
Yes, I had Jose telling me that you are making nice seats.
Yeah.
I just decided to come and check out what's going on.
Yeah, so we are making for him some 5-seater.
Actually,
There was a friend who supported him.
yes, yes,
At least they said that we buy at the border town some 5-seater. But I thought, you know, those ones, they are not so...
yes,
You don't know what they have put inside.
yes. Okay.
Yeah.
Actually, it's the best thing, you know, you are seeing it being made from the start to the end.
Yeah, being made. Yeah, to the end.
Actually, is one of the biggest thing that even me don't have a good, nice seat like that. I really now admire. I'm admiring him now.
Yeah. Yeah, they're good chairs. They're good chairs.
Yes,
Hopefully they will make him happy also. Yeah, he came here around 7.
yes.
He was here. Yesterday again he was here.
He was here.
We made the first one. So today again we are finishing.
Yeah.
I think before the day ends, we will find a way. Maybe we transport them.
I think it's a nice thing. He's monitoring his progress.
Yeah, to the place. Yeah. Yeah, for sure.
Okay, actually, thanks you. I go by the name Mwita underscore Adventures.
Yeah.
I have a YouTube channel too, but right now I'm doing road construction things.
Road construction on your channel.
Yes, on my channel.
Ah, that's good.
Actually, so very soon and after when we will be leaving from that road construction, I'll be doing to the vlogs activities and everything.
They'll get back to the vlogs. Yeah.
So thank you guys. Check me out. I will adventures.
Mwita underscore adventure.
I really appreciate.
All right. Yeah.
Yeah, thank you. Big thing.
All right. All right. Thank you. Yeah. So we also brought the gate. So this one is supposed to be placed on the other end because we have the small gate that was not fixed in the project that we have. So here at least we are putting it to dry, and then tomorrow now we can go and fix with the masons. So we are still moving on. You can see the progress. Not so bad. It's around 2 p.m. You can see it's around 2:30. So we are praying that maybe by 4, these seats will be done, and then we take them To Rafiki's place. Guys, we are almost done with the chairs. I think now we are doing the final touches. I've even called a boda boda guy. So this is the final look. We have already put the back cover. Also the other one, they also finished with it. You can see now the chair looks amazing. Looks really, really good. So we are trying to put the feet or the legs of this one. You can see even the ribbons, we have already put them. The buttons also have already been set. So it's time for them now to be transported all the way to our friend's home. I know he will be very much excited, so much. So we want to see how it will be carried on the motorbike, because I think it's the only easiest way. And then the other side they will put, we'll have some guys that also will help us to transport, or rather cross the chair to the other side. Utabeba hii?
Yeah.
Oh.
Mpaka
Uko kina Dante huko?
pale wa kwa workshop.
Ah ah. Kwa kina Dante huko?
Oh, nyumbani.
Eh, zile sehemu tuliendanga na wewe ile siku. Ama tukua wewe? Mabati.
Mali nilipeleka mabati.
Eh, hapo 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 hapo.
Zote mbili ndio zimeenda huko.
Eh, unabeba moja? Eh, bebe hii. Msaidie Jose tuone vile. Hizi tumeundia tu hapa. Sisi ziko chonjo.
Na hii sasa kagapo mbona wakaja.
Sasa sijui atakaziba aje hapa.
Sasa haka katazibwa na kitambaa kama hiki.
Akishona shona. Acha fundi akuja aone.
Sasa
Watoto watachuna chuna.
Kama angelijua, mwana haka kamshipi.
Wangepitisha hapo.
Angepitisha hapo kamshipi.
Na hapa mwisho utaziba na nini? Hapo kwa kona. Lakini yeye ina shida. Sina kaa kwa ukuta. Hii inakaa kwa ukuta.
Ukuta hapo.
Hiyo itakaa kwa ukuta. We tubebe tu kwa pikipiki.
Sasa kama angekuwa fundi mzuri, angetafuta kaguru apake pake hapa.
Sio kaguru.
Moto.
Hapa sio moto, lakini kwa hiyo tunafanya. Maana siku hata nakaona.
Hiyo tu yenye nimesema ndio.
Wazibe. Hiyo utatubebea na ngapi?
Zote mbili.
Eh.
Tezi makasi.
Makasi.
Pesa mzuri gani ama tuite tukutuku? Bebe mara moja.
Ah ah. Kuna mwenye anaweza beba mara.
Tukutuku.
Tukutuku.
Makasi kombe ni mwana.
Yaani umeniita, yaani Nasto, yaani hapo hata siwezi kukubali.
Sina kulipa ya kukuja na kwenda Nyabo.
Kwani umbirikie na kukuja na kukuja.
Ama nakupea Jose upeleke Nyabo. Umwache huko. Yeah, so I'm giving him a suggestion that we either bring a but a motorbike. Motorbike is better. Hii bado haijawekewa miguu. Hiyo miguu ya chini, hizo mbao. Ndio namalizia hiyo. Hapo usipige tu msumari.
Sukuru.
Unataka skru ya nini?
Nataka kuchukua mpira.
Sukuru.
Mpira gani? Oh. Ana skru.
Ah, sukuru yangu.
Tumia mkasi.
Nipe hata mshumaa. Unaacha nani abebe wewe?
Fundi anaanzia nalo.
Leta tupe hapo.
Shika tubebe. Unaweza beba. Beba ni rahisi. Yaani kimekuwa tushinde kubeba. Ona, angalia miiba.
Maha, angalia miba.
Upande vizuri. Pole pole.
Sasa ona, nendeni na hiyo kitu huko nipeleke pikipiki huko.
Ah, ndio msaidie, tunatoa maoni.
Tena kisiko.
Tena upeleke kini.
Sio nje pale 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 pale.
Inua, inua.
Hii gate ni kubwa bana.
Sio hata siku anatema nje. Ah ah. Olea.
Balance sasa kako pikipiki.
Boleni, boleni, boleni.
Balance. Tunaweza enda na mtu.
Ah ah.
Watu wanakaanga.
Yeah, so this is how we are transporting the chair.
Nani ameshika?
So
Kimeshikwa?
Ah ah, kiko na bara.
Mumeachilia?
yeah, we'll be taking one one, one after the other.
Nani ako hapo? Mtu wako wako? Halo wewe Mati.
Eh.
Watu wanataka kusoma lakini eh?
Tulia, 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 mwezi msoma. Mwezi ni haraka.
Lakini sasa usomeki.
Mwezi.
Vijana wamekutafuta wakusome dada zako ila Hawakusomi kabisa.
Yeah, I can see now.
Tachafunga mwenyewe huyu.
Funga mwenyewe ndio kikifunguka. Yeah, I think this way. Uzito. Oh. Aicha nashuka nacho sasa hivi. Sisi tutatoka nyuma na pikipiki. Atarudi afate hichi kingine.
Tatupata huko.
How much? Chacha.
Acha kwanza nifanye kazi. Kazi
150, 150, 300.
Ega?
Ni 300.
Upeleke kiti huko 300.
Hey, how much?
Huko chini huko.
Useme ni ngapi?
Eh?
How much?
Ah, how much?
Ya hii ni 150, wengine ni 100. Sasa hii ni ndogo, 2 seat.
Kiti.
Hey.
Kiti, chair.
Chair.
Transporting chair. Hata wewe bwana.
Kwani ni mayai?
Nataka ukifikishe tu. Nataka enda huko dogo. Nataka ukifikishe.
Hichi naweza enda nacho mimi. Kwa ile pikipiki yangu.
Hawezi. Eh?
Kabeba.
Sasa unajua sasa shida hii kiti inaenda enda hivi.
Sinaenda tu pole pole.
Eh? Utaendaje pole pole kinakupeleka?
Same, the most difficult is the corner.
Kwanza akifai ukipeleke pole pole. Ukipeleka pole pole kitaanguka.
Corner ndio kazi tu.
It will speed.
Dogo letu.
The corner is the challenge, but this is how we transport. Mostly we carry them on motorbikes, or if you're able, you can transport using a pickup or a tuk-tuk. But because,
But this
Sasa
yeah, this is
is cheaper.
Nasto.
cheaper. It's most somehow affordable.
Ni pale nani yuko? Maana mtu hawezi kavuka.
Tuko na wewe nyuma.
Nakufuata nyuma.
Mtu hawezi akavuka.
Tuko na wewe nyuma.
Mpaka hata niingie kwa fuel niweke fuel.
Yeah.
Mimi sitaki pesa.
Tajiri.
Sitaki pesa. Pesa niko na pesa mimi.
Pesa ni ngapi? Ama unatupelekea bure?
Toka, wewe toka. Bado kuna. Utuende na hii kitu mama.
Yeye anaweza beba.
Hiyo ni nyepesi.
So even us, we should leave. Siko sawa?
Eh.
Ambia kijana akuje twende sasa.
Sasa kesho hai.
Kesho mnitengenezee hiyo nyumba ya kuku. Bado miguu tayaka. Ya tunaianza.
Haya.
Hai.
So maliza basara yangu.
Ili ilikuwa basara yako.
Miguu.
Hakuna kama hayo.
Ah, hata kitu kama hata nimpeka kitu.
Peka 50, peka 50.
Hata nikupeka 100 eh.
Na mimi
Hata 100 iko sawa. Ama muongeze 50 juu. Yeah, also Rafiki is getting something.
Ah, tena.
Everyone wants something small. Cut it.
songa mbele.
Don't end the video until Rafiki is home.
Okay.
I funga gate. So we're going to escort the chair. Sorry, I've not taken the helmet. Because you know that place, there's no bridge. So if he leaves it there, someone can go away with our chair. So we have to make sure we escort. You can see the land is already chilled. Some have planted, some are still preparing. But these days, transportation is expensive. Even motorbike, the same. Yo, yo. Yeah, na ameenda mbio.
Naenda mbio.
Anaenda kuweka mafuta.
Oh.
Heading to their home. It's this side. Sawa. This is a new home being built here. Very new home. Land here. So we're almost there. Just a few minutes. So the home is up there. Oh yeah. Poa.
Ah, ni aje?
So this is where we breki ikikatika tunaenda mtoni. Guys, now we have arrived in the village of Rafiki now. So I want to see how we'll get our chair there. Unfortunately, there is no road across, so we have to carry it manually. Utaita watu wakusaidia ama utafanya aje?
Nitaita watu wanisaidie.
Kina nani?
Wakati pikipiki.
Uko na namba ya
Ah, sina, niko nayo kweli.
Nini?
Naam. Wacha tuweke hapa. Sasa nafaa tu ingine uorganize.
Kwani zinaenda kwa boma gani?
Hapo juu.
Kwa ile.
Eh. Kuna daraja.
Kuna daraja.
Mutapita mtoni. Hakuna bridge.
Fungua basi.
No bridge, no bridge.
Beki zima anataka.
Yeah, we have decided to move it on our own. So the problem is crossing the bridge, but we are trying. So we have to move slowly until we reach the end. Hapo. It's a very heavy chair. Simama huko. Simama hapo. Hey, hapo, hapo, hapo. Hivyo. You are okay?
A bit. Acha nisongeze mbele ndo nibebe. Sasa ika chini.
Nikuinulie.
Hivyo. So this is how we are. We have been forced. Lakini kile kingine anaweza kuta na pikipiki.
Huh?
Mtu mvunjia kwa pikipiki ataona sana.
Ah.
Mama. Uko na shida. Yeah? Eh. Ah.
Kimukio kehete. Kera nege ke kyo hete.
Mbona hakutuambia? Unavukia wapi? Kuna daraja ingine?
Ona.
Kuna daraja ingine iko pale mkuu.
Eh, si angetuambia.
Hiyo kidogo satavukia huko nyuma. Kiji.
Si angetuambia kuna daraja ingine.
Rara
Eh?
ngari
Ah.
Oho.
Sijawahi jua kuna daraja ingine. Kwa nyuma yetu hapo. Hivyo hivyo, unaangalia tu hapo. Sawa, hivyo. Kizima unashika. Muinulie, msaidie kuinua. Ay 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 ay. Ah, hivyo, achilia tu. Achilia tu. Unajua umeinulia Jose.
Oo.
Eh. Hivyo.
Kupitia wapi?
Kile. Kwenda juu. Eh. Eh, kama hapa. Hapo penye hapajalimwa hapo. Eh. In the shamba.
Ah, mnaninulia hii side.
Leta. Haya, ndio msaidie huko. Msaidie hapo. Hapo. Hivyo sawa. Not easy. When the mother is here helping us. Ah, zile next. Hapo ukinunua siti 10, mbona utachoka? Ukichoka useme tuweke chini. Ukichoka. Umepita kwa matutu ndani. We're walking in the shamba. We, si mchezo. Mbe angetengenezea hapa. Tokamanyire. Anapo kabikore. Pole pole.
Bro, mkalishi.
Weka chini. Mshikie, mshikie. Eh, imefika. Finally the seat is here. So this is the house. So this one we're going to put it this way. The house now is super dry. This one is dry now. Eh, bado next then. Lakini kile ni kidogo kiasi.
Hebu tuongeze mapembe.
This is a 3-seater. It was very heavy. What? This is the pole pole chacha. Shika Jose, shika shika shika. Pole pole, mtavunja huyu jamaa.
Wacha kusukuma
Usisukume kiti.
kiti.
Shikilia hii pikipiki.
Sukuma pikipiki.
Oh.
Kiti litanichanganya. Itaanguka.
Sianguke. Eh. Poor roads in Africa. Ama ukishushia hapa chacha, tubebe.
Unajua mahali nimepita hapo nyuma.
Eh.
Kama unaona venye nimekuja haraka hivi.
Pole pole tu, pole pole. Pole pole means slowly, slowly. It's a very bad. You see, we have passed through the shamba. Ah, kile kingine hakingepita.
Kile ni kikubwa. Unajua kama huko.
The other one was very big. At least this one, when the mom is here, she has come to collect the son's chairs. We have also Thomas here, who was the one guiding the guy on where to pass. So we are really, really happy. Hey, it's not easy. Yeah? Me. Ameng'ang'ana.
Ifitiro nisukumire.
Ulikuwa unasukuma?
Eh.
Hey, look at Nyambori. Umesweat. Hii ni jasho ama umenawa uso?
Yeah. Njasha.
He's really sweating. He was pushing the chair from behind because there's no road. This is the only accessible road, you can imagine. So there are no wide roads. Like this one passes in their farm. This is the same route the community uses. So officially we are home. I'm happy that the chairs have arrived. In case one day we get money maybe to add one more, I think we'll just make it from this place. Tatusaidia sa maji ya kunywa. Hey, watu wa kunywa.
Watu wenu unajua tumepita na hii kiti hapa.
Eh, hapo ilikuwa pagumu.
Kwanza hata mahali unajua nimefikiri. Kuna mawe mengine hapo.
Mmeng'ang'ana. Yeah, but it's a very nice chair. So they have finally arrived home. And see, they have even cleaned the house. The house looks so clean. So it will be washed. This is a very good floor, actually. It's a very good floor. Once you wash it, it's a nice house compared to most of the houses here don't have even floors. So we did a good job. So the only thing is maybe like painting the house, and then it will be among the best.
Sasa pelekeni ile ndani.
But painting is also not a real big problem. You can see now, this is how the house looks like.
Naona ya kushikia kamera hiyo.
It's very good.
Beba hiyo ndio wape nafasi mpitishe.
Ah, tutapita.
Ah, beba ile kwanza mpeleke.
Acha ikitaka.
Tapita. Tapita. Itapita. Hapo wewe ndio uende mbele. Na pikipiki. Nafasi hapa ni kubwa.
Sehemu ni kubwa.
Mbona hivi? Lakini tumbe vitu. Yaani vitu vina vitu. Kwani vitu vina kibili ngotie kosho ni vya baba.
Ingia. Ingia chini.
Kama kenta kwa kosho ni.
Hivyo.
Matthew.
Wewe.
Leta hela za kosho.
Ha, kupita sasa ni sayansi. We. Taingia.
Hiyo sasa. Eh?
Watu ilaze kabisa chini.
Hamwezi laza kiti kiingie.
Ikiti haiwezi pita hivi.
Ama mugeuze.
Matthew.
Akigeuza hivi ndio itaenda.
Matthew.
Eh.
Hamwezi laza kiti chini.
Hivi akita pita nasto. Hebu.
Nataka hiyo mguu ipite.
Eh, kuwe hivyo.
Ingia.
Tuone kama.
Hey,
Sasa.
chini chini.
Una hapa. Sikia, rudisha nyuma nikuonyeshe. Ikiti haiwezi pita straight hivi. Inaweza bana.
Hii mgongo yenyewe imeenda hivi.
Hebu urudishe kiti, wacha kwanza.
Hivi.
Simama do.
Hebu acha tuone.
Unajua? Tulia.
Ah, acha mambo ya kulia.
Tulia niwaoneshe.
Tusaidie tu.
Ingia
Basi
Haya.
hesabu na
ingisha.
Ingiza.
Nasto.
Yeah.
Tumeingisha hizi mingi Nasto.
Inaingia.
Twende.
Inaingia.
Inua juu.
Inua juu.
Inua juu.
Kibi. Hebu ngoja.
Mimi ndo nitaingisha hichi kiti.
Ingiza. Ona.
Tumeingiza vingi vya bongo.
Tiga baturime.
Tushike hapo mbele tuende.
Sasa simutulie sasa tusome kiti.
Ona, eka chini nikuonyeshe. Hii kiti inaingia na hapa.
Hizo hivyo mtaingisha hichi kiti. Wacha kwanza tusome kiti.
Tuone kisimame hivi.
Ama tusimame hivi. Eh. Tutang'ang'ana mpaka kitapita.
Acha tusome kiti. Wacha tusome kiti ni waingishe kiti.
Wewe tulie tujaribu ya mwisho. Haya.
Tiga tiga bache.
Tumeingisha viti mingi mali kutoka Tanzania.
Wangu oroki mama. Hata sisi tumeingiza wewe. Tulia nikuoneshe.
Haya.
Tutasimama hivi tutaingia Joseph. Pale peleka.
Mimi nawasubiria, mkichoka mnaambia tumeshindwa tena. Tumia akili yako.
Huwezi shindwa bana.
Paka kena kitu. Anasto wewe hapo ndio hujasukuma.
Shindwa aje kuingiza
Nimetumia akili.
Hatuwezi shindwa kuingiza. Ngoja, pole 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 pole.
Ona hapo chini, ona hapo chini.
Sasa wewe vuta ndani kwako hivi. Enda hivi. Hivyo.
Ishaingia.
Hivyo.
Eh, hivyo.
Acha ngoja kwanza. Hapo uweke hivi.
Huwezi shindwa bana.
Shika hapo basi tukigeuze.
Yeah, we cannot be
Toka dogo. Kwa dogo kitumbe kwa nini
At least the chair is finally in. Hatuwezi shindwa. Yeah. Ah, very smart.
Sasa utampangia aje?
Ah, ngoja kwanza tuingize.
Ingie kitu cha hivi.
Hichi? Hicho hapana. Hichi kirefu ndio kitakaa hivi.
Hapo unamwachia space hata ya kuweka vitu, ile kubwa iko hivi.
Hii ikae hapa.
Ona, weka hichi penye Chacha amesimama nikuoneshe. Jose.
Kitafinya space hapa.
Ah, wewe weka tu. Tutabadilisha tu. No problem. Hicho hapo, hichi kingine hapa. Space itabaki hapo. Kiwezi kuja mpaka mwisho.
Unaona?
Weka kama.
Tutapanga tu zote tuone. Sasa unajua hichi sasa?
Sasa niwaangalie vijana.
Hichi sasa ndio kirefu.
Tunataka hesabu.
Hichi tukipitisha. Ile style.
Hakitapita.
Eh?
Hakitapita ile.
Hapo najua hii nini?
Mlango.
Ndio.
Fanya hivi, laza hichi kiti hivi. Hivi.
Lakini uzuri hichi cha kuinua hapa.
Twende twende mtu.
So I want to see how.
Hivi, unajua tunakilaza hivi.
Ah, hivyo hakiwezi pita.
Eh? Mbona tutapitisha hicho kiti?
Haya. Ingiza twende. I want to see how this one will get in. Unajua hii already hii imewazuia kwa huu mlango. Inafaa iende ndio inapata ile nafasi.
Twende tuone.
Hebu jaribu uone. We are struggling.
Hapa kieni.
Tapita.
Hiyo hakitapita hivyo.
Lazima ukigeuze.
Sasa mpaka kilale hivi. Kiende.
Hata kusimama Jose kitapita.
Ah, kiezi ni kirefu. Jose, hebu kuja nyuma nikuje mbele.
Geuza, geuza, geuza.
Tugeuze tukilaze.
Sita hapa kinalaza.
Halaza basi.
Kitalazwa aje wewe unataka tugeuze.
Hivi, hivi.
Geuza, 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 geuza.
Unajua sasa kale mlikaonea.
Ah, hata hichi kitapita na hiyo style yangu.
Ya nani?
Kitapita venye tulipitisha kile kingine.
Eti kisimame. Sasa kitasimamaje na hapa?
Kigeuze. Aha.
Unataka kilaze hivi.
Aha. Inua juu. Inua juu kabisa. Juu.
Enda Jose chini.
Twist. Ah ah.
Bado.
Ah ah.
Bado.
Bushika.
Unajua hapa kinaingia aje?
Ona.
Rudisha hii kiti nyuma.
Twistiwe hivi. Toa nje. Haya, ki twist. Kibombeke.
Hivi kwenda hii side.
Hey, kuje hivi kabisa. Jaribu tena.
Haya.
Sawa.
Geuze. Upside down.
Hivi.
Hey.
Haya.
Nikujaribu lakini.
Enda hivi macho. Hivi.
Bado, bado.
Hapana.
Bado.
Sehemu moja ikiingia.
Ama
Turudi toe nje. Tuingie na hapa. Acha nipige hesabu. Hapo sasa ni hesabu.
jaribu vile kusimamisha. Hebu kigeuze hivi.
Sasa kusimamisha hii hakiwezi vunjika.
Sije kivunjike. Nikujaribu ba. We. Sasa hichi kitapitaje?
Anza tuone.
Hii ni kirefu ama kubomoa nyumba kipita.
Mlango.
Jamaa hapo sehemu alisahau kusema.
Geuza.
Alafu unajua vile tunakalisha tunafaa tuone.
Geuza hii kiti Jose.
Kiguza hapo hivi. Kita
As we are struggling to see if we can manage.
Ioni. Pole pole chacha.
Pole pole, pole pole, finally.
Niende hii side.
Haya.
Ah ah, hivyo hivyo. Kimeenda, kimeenda.
Hivyo hivyo.
Haya.
Rudi huko Jose. Chacha enda chini. Ah ah.
Sasa hivyo hapana.
Ngoja ngoja ngoja. Hebu Jose, unajua umeziba hata. Formula hatuoni vile inafaa ipite.
Sasa sio kuziba.
Ona, rudisha nje kidogo.
Tunafaa tu kama tuona chacha. Tunafaa kama tukitilt hivi. Hivyo. Hivyo na usonge hapa.
Unajua pia.
Finya hapa tu. Twende.
Nenda kwa twende. Nenda.
Songeza kwenda kwa kona huko.
Wacha kwanza.
Mimi nakaje, wewe ndio unafaa utoke.
Weka chini mwanzo.
Sasa unajua nimebana.
Sasa usonge.
Sasa hii kiti sio kurudisha huko
Rudisha huko.
Haiwezi songa huko.
juu.
Huko itakuwa ni
Si sana, kidogo.
Hii ona hichi kiti sasa kilete hivi.
Hey. Rudisha hapo kidogo.
Kilete hivi. Haya, kifikishe kwa ukuta.
Hapo.
Kipeleke kwa ukuta.
Hata hapo iko sawa.
Haya, hichi nacho kilete.
Nyumba kwanza ikauke.
Haya.
Ah, inua. Nice.
Sasa ni kupata tu meza.
Sasa
Iko sawa.
Huwezi panga hiyo nyumba hivyo.
Ah, wewe acha mambo ya kupanga. Mwenyewe atapanga.
Iko sawa. Hakuna style nyingine ya kupanga hizi vitu.
Akiongeza kingine.
Chacha, hata wewe tukikaa hivi hatuwezi kaa hivi.
Ah, mnakaa hivyo mkifanya nini?
Hakuna style nyingine utapanga hizi vitu. Hapa sasa, unajua sasa hapa.
Iko sawa. Naweka hata meza ya mzee.
Hapa.
Timu ya Kerema.
Hapa naweka hata maji ya kunywa.
Si viko sawa? This is the mom has brought us some drinking water.
Lakini anakipanga hivi.
Yeah.
So giga.
Pangira na mkono na tano tare bure. Rukuku wati kama kotebi. Bangi wewe bure.
Yeah. Haiko sawa. Ama mama unasemaje? Si vitu ziko smart?
Smart inapendeza.
Iko smart kabisa. Sasa akija kutafuta hata pazia, kuna yale mapazia weke hivi kwa ukuta. Sasa unaona wengine wanaweka kwa ukuta. Hii nyeupe. Yeah.
Hakuna style nyingine itapangwa apart from here.
Actually the chairs look very very beautiful. Yeah, no. Sasa akipata tena kameza,
Sasa usikuna gwara, unaona ukigwara hivyo?
atavipanguza kesho.
Anasema kugwara chini.
Hivyo sasa hakuna kutembeza tembeza. Alafu watu wasikuwa na ruka ruka juu watoto nini. Waangalie viti zako sana, si ndio mama? Amture. Unajua ni expensive kabisa. 18,000.
Mlango ngutara buye ngugakundire.
Oi.
Kuna sehemu ilibakia wakasema wakipiga ikiwa mbichi itabomoka.
Haifungi.
Haifungi.
Ah, hamfungi mlango.
Haifungi.
Hiyo tutagonga saa hii. Ni sehemu ndogo. Ni hapo tu.
Ni hapa hivi.
Tutagonga hata na jiwe.
Ni hapa hivi.
Ni kadogo tu hako. Tutagonga tu na jiwe hivi. Tafuta tu kajiwe saa hii tu. Si ni chuma.
Ebu funga. Ebu funga tuone.
You have to make the Wapi? Hebu funga.
Ni hapa.
Hapo ni padogo.
Hapana, hii mlango inashika kutoka hapa.
Funga Jos tuone.
Ni hapa ndio nawaambia.
Ah, ni hapa.
Hebu funga Josh.
Hapa, hapa.
Ni hapa. Hapa piga hapa. Na hapa hivi.
Piga maji Josh Sami.
Piga.
Na kuja hapa.
Mostly hapa.
Toka kidogo. Haya, funga.
Funga kwanza.
Sio inasonga. Acha tugonge mara moja.
Sasa acha nionyeshe.
Acha tugonge mara moja.
Kuanzia hapa kwenda hivi.
Ngora. We are becoming masons. Hapo, funga.
Funga.
Kwa sawa sasa.
Hebu funga. Bado.
Bado kidogo.
Sasa ni hapa. Hapa hivi kidogo. Sasa si na chacha. Piga tu hizi hapa kando hivi.
Imekuwa sasa.
Funga.
Funga. So the door was not locking. Sukuma. Chapi.
Hebu.
Funga chapi itakuwa.
Tunataka ufunge chapi.
Hey, iko sawa? Iko. So the only thing remaining, windows. Au kwa hiyo mko mnafunga? Hamko mnafunga? Hizo siku zote.
Mama, na
Bora viti ziko sawa?
Viti viko sawa.
Ziko smart. Hebu kaa tuone. I want Nyamboge to test. Kaa kama boss sasa tuone. Hivyo.
Yeah. Viti viko chonjo kabisa.
Viko chonjo, si ndio?
Yeah.
Nyamboge is very happy for the chairs. Actually, they look very good. Even though the bedroom is empty, but they have cleaned the house. These are just the marks that you're seeing. So it's the patches, you know, it's still drying. So you can give it like one more week and then it will be super dry.
Kutika huko unabadilisha. Usonge.
Yeah. Haya, iko sawa. So it's time for us now to head home. It's been a very happy day. Just look, I'm even sweating thoroughly. But I want to thank everyone who has ever participated in this project, changing the life of our friend Rafiki. Trust me, today is a happy day even for me, just to see that we have delivered the chairs here. May God bless all of you for stretching a hand to support this family. You know, everyone was despising them, but now they're going to live in a nice place. We did even the fence, we did the other house. So the home looks better. We even put for them a gate over here. Very secure. Now, Our friend also has some seats. Anyway, guys, thank you so much. Subscribe to the channel. Let's meet in our next video. Bye.